Mpenzi mtazamaji wa JEMBESPORTS, mimi ni Isaya Mbena, Isaya Dede, Umoja wa Mataifa wananiita chumvi ya mawe, nikidunda dunda kukuletea update mbalimbali za kimichezo. Lakini kama unavyofahamu, tetesi Yanga hivi karibuni imefanikiwa kumsajili golikipa wa kimataifa kutoka katika nchi ya Mali. Zitazame au zisikilize rekodi za kipa mpya Yanga Manula Akasome, wenyewe wanasema kupitia gazeti la Champion kwa mchambuzi Malcolm Zumbe akiandika rekodi za kipa huyu wa kimataifa kutoka Mali. Rekodi za kipa mpya wa Yanga ambaye imemalizana na timu hiyo Diarra zinatisha na hakuna kipa hapa nchini ambaye anaweza kuzifikia. Awali kabla ya kipa huyu kutua hapa nchini, kipa wa Simba Aishi Manula ndiye alikuwa anaonekana kuwa na takwimu bora zaidi, lakini sasa inaonekana amefunikwa vibaya kwa rekodi zake. Ni moja kwa moja kipa huyo anaenda kuwa katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo kuelekea msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Diarra mwenye uraia wa Mali kwa sasa ana umri wa miaka 26, ambapo kipa huyo tayari ameshatua nchini huko akiwa na amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Yanga. Mbali na kusaini mkataba huo, lakini rekodi za kipa huyo zinatisha kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata binafsi pamoja na mafanikio ya timu alizochezea kwa ujumla. Kipa huyo akiwa na klabu ya Stade de Malien ya nchini kwao Mali amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu mara tano, ambayo ni katika msimu wa mwaka 2012 13, 2013 14, 2014 2015 na msimu wa 2015 2016. Lakini hivi karibuni alifanikiwa kuchukua tena ubingwa akiwa na timu yake hiyo kwa msimu wa 2020 2021. Pia kipa huyo amefanikiwa kutoa kombe matatu ya FA nchini kwao Mali mara tatu katika msimu wa mwaka 2012 2013, 2014 2015, lakini 2020 2021, huku akitoa kombe la Mali mara mbili kwa mwaka 2013 2014 na mwaka 2014 2015. Kipa huyo pia katika timu ya taifa amefanikiwa kucheza michuano amefanikiwa kipa huyo katika michuano ya kimataifa amefanikiwa kucheza michuano ya kimataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani kwa maana CHAN mwaka 2016, lakini na mwaka 2021 ambapo alikuwa nahodha wa timu hiyo. Lakini pia Dija amefanikiwa kushiriki michuano ya kombe la dunia chini ya umri wa miaka 20 mwaka 2015. Kipa huyo alifanikiwa kuliongoza taifa lake hilo kumaliza katika michuano hiyo wakiwa katika nafasi ya tatu. Kuhusu mafanikio yake binafsi, Dija amefanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Mali kwa mara mbili katika msimu wa mwaka 2014 2015 na msimu wa 2019 na 20. Lakini pia kipa huyo alifanikiwa kuwa kipa bora namba 2 Afrika katika msimu wa mwaka 2014 na 2015. Basi endelea kubaki na JEMBESPORTS ili uweze kupata taarifa au update mbalimbali za kimichezo kukufikia wewe pale popote ulipo. Mimi naitwa Isaya Dede, chumvi ya mawe, wananiita Umoja wa Mataifa. Tuna dunda dunda hapa hapa kukufikia kote popote pale ulipo. Kaa karibu na simu yako, kaa karibu na kiganja chako uweze kupata burudani.